Wa swali kama ambavyo nimekuambia. Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Kuabudu bila kumjua Mungu unayemwabudu kunaweza kuzalisha mambo yasiyofaa sana kwenye maisha ya mtu. Kuabudu bila kumjua yule unayemwabudu kunaweza kuzalisha mambo ya hovyo na mambo mabaya kwenye maisha ya mtu. Kama humjui unayemwabudu, chochote utakachofanya unaweza kufikiri ni ibada kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu humjui. Kwa hiyo ukiambiwa kanyaga sijui nini, unaweza ukafikiri unamwabudu. Ukiambiwa sijui kunywa sijui nini, unaweza ukafikiri kwa sababu humjui. Humjui. Kwa hiyo chochote utakachoambiwa ufanye au chochote utakachokuwa unakifanya ukiwa kwenye mambo ya ibada, unaweza ukafikiri kwamba unamwabudu Mungu aliye hai, kumbe sio. Shida ni nini? Humjui unayemwabudu. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote, unaweza ukafanya chochote, au unaweza ukaaminishwa kuwa unamwabudu Mungu, kumbe unaabudu kitu kingine kabisa. Unaaminishwa kwamba ukifanya hivi utakuwa unamwabudu Mungu aliye hai, lakini kimsingi sio Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Wewe humjui. Kwa hiyo chochote utakachoambiwa utafanya kwa sababu humjui. Lakini ukimjua unayemwabudu unaweza ukasema hiki sicho na hiki sicho, lakini hiki ndicho. Kwa nini? Kwa sababu unamjua unayemwabudu. Glory be to God. Sasa watu wengi sana, Roho Mtakatifu ameona, jicho la Roho Mtakatifu limeona, wanaabudu bila kumjua yule wanayemwabudu. Matokeo yake wanaingizwa kwenye ibada zisizo bila wao kujua. Wako genuine kabisa, wakifikiri kwamba wanamwabudu Mungu huyu aliye hai, lakini kwa sababu hawamjui wanaingizwa kwenye vitu ambavyo wanapeleka ibada kwa miungu mingine bila wao kujua. Ndio maana Roho Mtakatifu anataka umjue yule ambaye unamwabudu. Sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume hiyo tuliyosoma sura ya 17 na mstari ule wa 29, anasema hivi, mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 29, anasema basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu na fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Hawa watu, Paulo tumesoma pale mistari ya kwanza, anasema alipofika kwenye ule mji akiwangojea wenzake, akawa anazunguka zunguka mjini, akachukizwa rohoni mwake kwa sababu aliona masanamu kila mahali, kila mahali. Akajua tu kwamba hawa watu lazima hawamjui wanayemwabudu. Kama hali ndiyo hii, ni udhihirisho kwamba hawamjui wanayemwabudu. Sasa nitakueleza huko tunapoendelea kesho, kesho kutwa. Lakini alipokamatwa na kutakiwa aeleze kile anachokifundisha, akawaambia kwamba haitupasi kudhani kwamba uungu ni mfano wa dhahabu. Yaani huwezi ukachukua dhahabu alafu ukasema hii dhahabu ina kitu cha kimungu ndani yake au huyu ni Mungu. Ukasema hili jiwe lina nguvu ya Mungu au hili jiwe ni Mungu. Ukasema hii fedha ina nguvu ya Mungu au hii fedha ni Mungu. Anasema hivi vitu vilivyofanyika kwa ustadi, kwa ujuzi wa wanadamu, fedha, dhahabu au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili, na akili za wanadamu. Hapa ndipo iko msisitizo.
Kwamba kitu chochote kilichotengenezwa na mwanadamu. Hapa ametaja vichache tu, ametaja fedha, ametaja dhahabu, ametaja jiwe, lakini ukitaka kuongeza unaweza ukasema nguo, unaweza ukasema maji, unaweza ukasema keki, unaweza ukasema chochote kilichotengenezwa kwa ustadi, kwa akili za wanadamu. Anasema hatuwezi kudhani, yani tusidhani kwamba hivyo vitu vinaweza vikabeba uungu au vyenyewe vikawa ndio Mungu. Anasema hapana. Tutakuwa tunapelekwa kwenye kuabudu Mungu ambaye hatumfahamu. Tunaweza tukaambiwa kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Kuna fedha pale, kuna dhahabu, kuna sijui mawe. Naambia haya yana nguvu za Mungu, yana Mungu. Tukiambiwa kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai, lakini kimsingi kwa sababu hatumjui, tutakuwa tunaabudu vitu vingine, lakini sio Mungu aliye hai. Nakumbuka nimekuambia aina ya Mungu unayemwabudu ndiye ataamua aina ya maisha utakayokuwa nayo, ndiyo ataamua aina ya tabia utakayokuwa nayo. Sasa kama hao watu walikuwa wanadhani uungu ni dhahabu, uungu ni fedha, au uungu ni mawe, maana yake walikuwa wanaabudu kitu kingine tofauti na walichokuwa wanakitarajia. Walikuwa wanaabudu kitu kingine kabisa, huku wakifikiri wao wenyewe kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini sivyo. Na ungewaambia kwamba nyinyi hamjui mnachokiabudu, mngeweza hata kugombana, povu lingewatoka namna hii. Lakini hali hiyo inaonyesha kwamba hawakuwa wanajua wanachokiabudu. Ndio maana ukiangalia kwenye Yohana sura ya 16, Yohana Injili sura ya 16 mstari wa 2 mpaka wa 3. Yohana sura ya 16 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema namna hii: watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja